Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni wakati mwingine na wasaa mwingine unajiunga nasi kwenye chaneli hii pendwa ya kimichezo na bado hujabonyeza neno subscribe, basi nikuombe kwa moyo mkunjufu na mnyenyekevu, naomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Kuelekea raundi ya tatu ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, michezo ambayo inatarajiwa kutimua vumbi katika viwanja mbalimbali barani Afrika siku ya Jumapili tarehe 26, ambapo vilabu vingi vitakuwa viko dimbani kuhakikisha wanatafuta pointi tatu za muhimu kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho ambayo itaenda kutimua vumbi hiyo siku ya Jumapili. Klabu ya Yanga tayari imeweza kufika nchini Mali kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya FC Bamako, mchezo ambao utapigwa katika uwanja wa Olympiacos majira saa 1 tarehe 26, ambapo Yanga atakuwa ugenini kuitafuta karata yake ya tatu kuhakikisha anachukua pointi tatu muhimu. Kumbukwe mpaka sasa Yanga katika upande wa kombe la shirikisho amecheza mechi tatu, ambapo mchezo wa kwanza aliweza kucheza dhidi ya US Monastir na kukubali kichapo cha goli 1, huku TP Mazembe akichakazwa mbaya mbovu katika dimba la Benjamin Mkapa kwa goli 3-1. Tayari kikosi cha Yanga kimefika salama salmini na kimeanza mazoezi yake kuelekea mchezo wake dhidi ya FC Bamako. Baadhi ya wachezaji wenye asili ya Mali, hapa nikiwa namzungumzia Mamadou Doumbia na Djigui Diarra ambao wana asili ya Mali, wamepata mapokezi makubwa kutoka kwa mashabiki na wapenzi wa soka nchini Mali kwa kuwaonesha ni namna gani wanakumbuka kazi yao, wanawaheshimu, lakini pia wanawafuatilia licha ya kuwa wanacheza ligi ya nje ya taifa lao ambao ni wanakuja Tanzania. Kwa hiyo mazoezi ya Yanga yameanza rasmi kujiandaa na mchezo wao wa Jumapili dhidi ya FC Bamako, mchezo ambao unatarajiwa kuwa na kashikashi, mushkil pamoja na nguvu nyingi. Kocha mkuu amezungumza na kusema kwamba ni kikosi kimeko katika hali nzuri na kinaendelea kufanya mazoezi ambayo wanaamini yatakuwa ni mazuri, yanawaweka fiti, lakini pia wanaamini mazingira yamekuwa ni favorable au mazingira yamekuwa ni sahihi na mazuri kwa wachezaji wote kulinganisha na mazingira ya Tanzania. Hivyo kwa upande wa mazingira wanaamini wataadapt haraka na wataenda vizuri kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao siku ya Jumapili. Amezungumza na kusema kwamba tayari kikosi kimeweza kufika hotelini na tayari kimeshapatiwa uwanja wa kufanyia mazoezi na kipo tayari kwa ajili ya kupambania pointi tatu muhimu ambazo zitaenda kutafutwa siku ya Jumapili katika uwanja wa Olympiacos. Amezungumza na kusema kwamba wachezaji wako fiti na wanashukuru Mungu, wachezaji wamefika salama. Dokta mkuu amezungumza na kusema kwamba bado wachezaji wote wako katika afya na wana uwezo wa kushiriki katika mchezo wa Jumapili dhidi ya FC Bamako, mchezo ambao utaenda kupigwa majira ya saa 1. Amezungumza na kusema kwamba wachezaji wanaamini wote wako fiti na kikosi atakachokipanga naamini kitaenda kufanya vizuri. Lakini pia kocha msaidizi Cedric Kaze amezungumza na kusema kwamba wanaamini kikosi walichokibeba kutoka Tanzania basi ni kikosi bora na wanaamini kikosi watakachoenda kukipanga kutoka katika kile kikosi ambacho kimetoka Tanzania kitakuwa ni kikosi bora zaidi ambacho wanaamini kina uwezo wa kufanya vyema na vizuri kabisa kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho, kuhakikisha wanaenda hatua ya makundi ambapo hatua ya robo finali ambapo tayari Yanga wako katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa kundi lao, huku US Monastir akiwa anaongoza kundi hilo kwa alama 4, huku TP Mazembe akiwa na alama 3 sawa na Yanga, lakini Yanga yuko nafasi ya pili kwa goal difference pamoja na FC Bamako mwenye pointi 1 ambaye yuko chini ya kundi hili. Kwa hiyo wamezungumza na kusema kwamba mchezo huu licha ya kuwa FC Bamako yuko mwisho, lakini wanaamini ni timu ngumu na wanaamini wanaenda kufanya kupambana kuhakikisha wanazitafuta pointi tatu muhimu ambazo zitawahakikishia nafasi ya kuwa juu na nafasi nzuri ya kuendelea na hatua ya robo finali katika upande wa kombe la shirikisho kwa msimu huu. Amezungumza na kusema kwamba kikosi ambacho hakitaanza siku ya kesho kitakuwa na mabadiliko kidogo kulinganisha na kikosi ambacho kilikuwepo katika mchezo wa kwanza. Amezungumza kusema kwamba huenda tukamuona Djigui Diarra ndani ya kikosi katika nafasi ya kwanza, lakini pia tukamuona Kibwana Bryson, lakini pia tukamuona Mwamnyeto ndani, lakini pia tutamuona Tuisila Kisinda akiwepo ndani, tutamuona Kennedy Musonda akiwepo ndani, tutamuona Fiston Kalala Mayele akianza, tutamuona Shabani Juma akianza, lakini pia tutamuona Faridi na Mudathir nao wakianza katika kikosi cha kwanza. Amezungumza kusema kwamba huenda anaamini kuwatumia hawa watampatia matumizi mazuri ya nafasi ambazo atazipata mapema kulinganisha na mchezaji mwingine yote katika kikosi hichi. Kwa hiyo anaamini kikosi ambacho ataanza nacho kitakuwa ni kikosi bora na kikosi ambacho kitaenda kufanya vyema kabisa kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho ambayo inatarajiwa kutimua vumbi hapo siku ya Jumapili katika dimba la Olympiacos katika nchi ya Mali. Amezungumza na kusema kwamba amefurahishwa pia na mapokezi ya baadhi ya wachezaji na washabiki ambao wapo nchini Mali waliokuwa wakifuatilia Yanga. Amezungumza kusema kwamba mapenzi ya Mamadou Doumbia na Djigui Diarra Kwa watu wa Mali ni mapenzi ambayo hayaelezeki, kwa maana wamekuwa na mapokezi makubwa na kila mtu alikuwa akiulizia where is Didier Diarra, where is Mamadou Doumbia, na walipowaona basi nafsi zao zilijawa na amani kwa kuamini kwamba kikosi kinaona mchango wao na kikosi kinajua umuhimu wao mpaka wanasafiri nao kuja nchi ya Mali kwa ajili ya kombe la shirikisho, na wanaamini wataenda kufanya vizuri na kufanya vyema kabisa. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli hii pendwa na bado hujabonyeza neno subscribe hapo chini, nikwambie tu naomba ubonyeze neno subscribe, lakini pia ulike, lakini pia uturn on alama notification kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika chaneli hii pendwa ya kimichezo ambayo itakuwa ikikuletea taarifa kila siku. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hizi za sauti na uchambuzi, sio mwingine bali ni Ngoswe Brand. Until next time, nikutakia wakati mwema wa vipindi vingine katika chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Asanteni sana.